Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qal lahumul bushra fil hayati dunya. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Jana tuliishia kwenye ndoto ya kuota nyota, Ilikuwa ni nukta ya 21. Sasa tena leo tunaendelea kwa haya machache ambayo tutakapoweza kumalizia katika nukta hizi ili kuona yale mazuri namna gani tunaweza kwenda kujipatia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya 21 ilikuwa inasema ya kwamba kama mtu ataota akaota kuwa nyota ipo kitandani kwake, basi njozi hiyo inajulisha kuwa utakuwa na umaarufu mkubwa sana sana, na watu watakutazama kwa macho ya mapenzi, au unaye mtumishi ambaye ni mtukufu sana. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hii ya kuota nyota, nukta ya 21, kwa maana kwamba ukiona nyota ipo kitandani mwako, basi maana yake hiyo ndoto maana yake ni kwamba utakuwa ni mtu maarufu, tena mtu mkubwa sana sana, na watu watakutazama kwa macho ya mapenzi, macho ya kukupenda, si macho ya chuki katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni nukta muhimu sana katika maisha yako ambayo kama inawezekana kwako, ni vyema kwa mtu wa namna hii apate kisomo kilichokuwa kizuri cha kumfanikishia yale mambo ambayo yanayoweza kuwa ni moja ya sababu ya kusumbua katika maisha yake, na apate dawa maalum kabisa kama ile tunaita nyota ya jaha, aipate ili iweze kwenda kutakasa bahati yake, nyota yake, na yale anayotaka yaweze kukamilika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota nyota, nukta ya 22 tunasema kama mtu kaota nyota zimejikusanya pamoja angani, ukaota nyota zimejikusanya kwa upamoja angani, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa hiyo ni dalili mbaya sana maishani mwako, na inajulisha nyumba yako kusambaratika na ajali yako imekaribia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo manake katika hali ya namna hiyo, hii ni ndoto ambayo haiko katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atunusuru au amnusuru mtu ambaye atakayekuwa ameota hii ndoto ya nukta hii ya 22. Lakini nukta ya 23, kama mtu kaota nyota ipo sakafuni kwake, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata kheri nyingi sana katika safari yako ya utafutaji wa maisha. Hii ni moja ya ndoto yenye maana kubwa sana, ni moja ya ndoto yenye kuonyesha matukio mazuri na majibu mazuri na mafanikio mazuri katika maisha yako. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema ndoto ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekieleza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Pale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema lahumul bushra fil hayati dunya, katika suratul Yunus asema lahum bushra fil hayati dunya, asema wana wao bishara njema katika uhai wa dunia, ambapo hii bushra, ambapo Bwana Mtume mfasiri wa Qur'ani wa kwanza kabisa yeye akasema bushra maana yake ni ndoto, na ndoto ni kitu muhimu sana ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza akisema ya kwamba katika jambo hili la ndoto asema la yabqa Min ba'di min nubuwa illa almubasharat, hakuna wala hakitobakia katika baada yangu mimi utume. Yani hakuna utume uliobakia baada ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna utume uliobakia baada ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kilichobakia almubasharat, mubasharati, bishara, ambao bishara kwa maana ya ndoto. Bishara kwa maana ya ndoto, yani ndoto nzuri ni zile ambazo unazopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Manake kama utume haupo tena, imebakia ni bishara njema zinazopatikana katika ndoto. Kwa tunasema katika moja ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaongea na waja wake ni kupitia ndoto. Kwa yawezekana na wewe kila siku unaongea na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia ndoto. Yawezekana na wewe kila siku Mwenyezi Mungu anakupa maelekezo kupitia ndoto yako. Yawezekana kila siku Mwenyezi Mungu anakupa maelekezo ya maisha yako namna gani yawe. Yawezekana kila siku Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakupa maelekezo kuepukana na balaa na shida na mitihani inayokusonga. Lakini kwa sababu aidha hujui, ndio hali ikapelekea hapo ulipo, aidha umepata kusikia na kuwasikia wataalamu kama hawa Nyumba ya Tiba na Dua wakieleza, lakini bado ukawa hujataka kulichukulia serious na kutaka nusura yake wapi uipate, na hatimaye yale mabalaa yakakutokelezea na hatimaye yale mazuri yakakuondoka badala ya kuwa uyapate katika hali ya namna hiyo. Na kila siku tunasema ya kwamba penye ndoto nzuri na shetani naye hakosekani kuwepo. Shetani lazima aje aharibu ndoto yako. Shetani lazima aje aharibu maongezi uliopanga wewe na Mwenyezi Mungu, maongezi mliongea wewe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa ili kuweza kuliondosha hilo, ni lazima pia baada ya yale maongezi yako wewe na Mwenyezi Mungu, bado inatakiwa umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakabidhi ndoto yangu kwako, nakabidhi maongezi yangu mimi na wewe kwako, yalinde, yahifadhi, na tukio lake litokee. Kama ni mazuri yatokee, na kama ni mabaya Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee. Hivyo ndivyo ambavyo tunachokifanya ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Kwa hiyo sasa wewe ambaye unaipata hizi ndoto hizi, basi jitahidi sana kulifikisha ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Itakupa mwongozo namna gani ya kufanya. Nyumba ya Tiba na Dua itakupa mwongozo kwa kitu gani ukiache, kwa kitu gani uwe nacho, kwa kitu gani ufanye, kwa kitu gani usifanye, ili kuyafikia yale malengo na matukufu yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo jitahidi kwa wewe ambaye upo hapa ndani ya mkoa wetu huu, ni siku ya kesho Jumapili tutakuwa na shughuli hiyo ya kufasiri ndoto za waja wa Allah Tabaraka wa Taala, kufasiri maongezi yako wewe ambaye uliyepata kuongea na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na pengine ukawa hujui nini kinachosemwa katika maisha yako. Njoo siku ya kesho tuweze kulifasiri hilo na kukupa maana zake, lakini pia tutakupa na ushauri wake namna gani inatakiwa uweze kuliendea jambo hilo ambalo ulilopata katika ndoto zako. Na hata hivyo basi, ikiwa kama una matatizo mazito ambayo yamebashiriwa kwako, maana yake ipo mahawa maalum ambayo utaenda kuitumia kwa ajili ya kuondosha hiyo shida. Lakini pia kama kuna mazuri maalum ambayo yaliyobashiriwa kwako, maana yake ipo dawa moja maalum inaitwa nyota ya jaha ambayo utaenda kuitumia kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, itaenda kung'arisha nyota yako, bahati yako. Lakini pia vile vile kutakuwa na dua inaitwa Duau Fauz wal Qubul ambayo itaenda kufanywa hapo kwa idhini yake Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo almuhimu tu ili uweze kutupata na kufika sehemu tulipo ni kwa namba ya 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758 67 85 52. Naam. Ama nukta ya 24 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema najmu Fil manami. Tunasema kama mtu ataota anakula nyota, yani ukaota kwamba ile nyota hizi nyota za mbinguni hizi ukaiota, sasa wewe ndio unaila unaitafuna ile nyota, subhanallah. Basi nyozi hiyo inakujulisha ya kwamba utawala wanadamu wenzio na utadhulumu mali za wenzio.
Eh?
Utakula wanadamu wenzako. Kwani
Kuwala vipi yani?
anasema ayuhibbu ahadakum an yaakula lahma akhihi maita. Bwana Mtume anasema hivi, yupo mtu anayependa kula nyama ya nduguye akiwa ni maiti?
Hapana. Hapana.
Kumbe kula nyama ya mtu ni nini? Utesi. Nini?
Utesi.
Utesi. Unapokuwa unamteta mwenzio ni sawasawa unakula nyama yake. Na kula nyama ya mtu ni mbaya, haitakiwi.
Ndio.
Sasa maana yake kosa la utesi, kuteta, kumteta mtu, yani uzito wake ni sawasawa kula nyama ya mtu.
Ndio.
Kuteta. Ndio maana Mungu kalikataza watu msibakie mnatetana,
Msiwe mnasengenya.
msiwe mnasengenyana.
Mnasema sema watu.
Wallah, kama kakuudhi
Yaani tafsiri yake unakata mkono wa yule nani unakula. Unakata miguu unakula.
kwa sababu kumsengenya hakumuongozi yule unayemsengenya, bali ndio unazidi kumtokomeza, kwa sababu ataendelea na hali yake ile ambayo mnaomsengenya yeye bila kubadilika. Lakini kumbe ungemwendea ukamwambia, bana, hivi unavyofanya hivi na hivi na hivi sio njema, au sivyo? Maanake kama mwanadamu naye angebadilika. Lakini sio kitu akipita tu unamwona yule yule ni kadha wa kadha wa kadha, yule ni kadha wa kadha wa kadha, yule ni kadha wa kadha wa kadha. Hilo ni jambo baya.
Ndio.
Yaani ubaya wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na ubaya wa kula nyama ya mtu.
Naam.
Ndio maana tukasema katika hii nukta ya 24, ukaota kwamba unakula nyota basi njozi yako inakujulisha kwamba utawala wanadamu, wanadamu wenzio.
Kazi yako ni kula watu.
Maana yake ndio ule utesi, wewe kazi yako utakuwa ni mtu wa kutetateta. Na kuteta dhambi yake ni sawa na dhambi ya kula nyama.
Fulani yule kafanya hivi ya mtu.
Umeona?
Fulani kafanya hivi.
Na hili jambo limekatazwa, mambo kutetateta, kusengenya, au sivyo? Au utadhulumu mali za wenzio.
Naam.
Na wapo watu ambao kazi yao ni kudhulumu tu wenzao, na ni jambo baya, halitakikani katika hali ya namna hiyo, kidini wala hata kidunia wala hata kijamii, haitakikani kumdhulumu mwenzio eti.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja awe na haki yake, au sivyo? Kwa hiyo hii pia nukta ya 24 si njema kwa mtu ambaye atakayeiona katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tunachukua fursa kama hizi kuwasaidia. Sasa nini cha kufanya baada ya kuwa ameshaipata hiyo nukta? Tena nukta yenyewe imempa bishara au ashirio ambalo si zuri katika maisha yake na utendaji wake, ufanisi wake katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuweza kumsaidia huyu ni kumpatia dua maalum au kumwombea dua maalum, Mwenyezi Mungu amwepushe na shida hiyo, Mwenyezi Mungu amuondoshe kule ambako alikoweza kumkadiria, basi amkadirie kwa majambo mazuri. Na Bwana Rajab, hakuna kinachobadilisha nguvu au kadari makadirio ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni ndoto tu, ni dua.
Dua.
Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya majambo ya ndoto akaacha dua maalum, akasema Allahumma barik li ummati fi bukuriha.
Ndio.
Sema Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu inapofika asubuhi. Kwa sababu wapo ambao wanaopata ndoto kisha wanasahau yale maongezi yaliyoongea na Mwenyezi Mungu, anasahau. Sasa basi Mwenyezi Mungu mbariki huyu asije akasahau, ili aende akapate yale mazuri.
Ndio.
Lakini yupo mtu mwingine amepata maongezi yeye na Mwenyezi Mungu na akampa maelekezo katika maisha yake. Basi Mwenyezi Mungu hayo maelekezo yaliyo mazuri aliyompa kambarikie, aende akatokelee.
Ili atekeleze.
Sawa? Lakini yupo mwingine ambaye amepewa bishara na Mwenyezi Mungu ya kwamba jiandae bana, mimi nimekukadiria tatizo fulani likukute. Basi Mwenyezi Mungu mbarikie kwamba katika hilo shida uliyoandaa, basi umbadilishie, mpe kheri. Yote kwa yote tunasema katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allahumma bariki li ummati fi bukuriha. Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu kila ifikapo asubuhi, kila kupambazukapo. Basi maana yake twende tukapate mazuri. Sasa kuna watu wengine ambao haya hawayajui, ndio maana nyumba ya tiba na dua tunaitana kwa pamoja kwa kuwazindua na kuwajulisha kwamba ndoto ni mali yako, ndoto ni mtaji wako, ndoto ni maisha yako. Yaani haya maisha tunayoishi tayari pengine tumeshakwisha ongea na Mwenyezi Mungu kwamba utakuwa wa hivi, utakuwa wa kadha, utakuwa wa kadha, kuna tatizo fulani litakalokupata, itakuwa kadha wa kadha wa kadha. Yote tulishaambiwa katika ndoto. Yale mazuri yote tulionayo Mungu tulishaongea naye, tushaongea naye katika ndoto.
Ndio.
Lakini pengine ukaja kujiona kwamba umepata kwa nguvu zako au umepata maradhi matatizo kwa uzembe wako, kumbe sivyo, tayari ilishaongelewa tokea hapo, ni kwa tatizo tu wewe mwenyewe ulikuwa hujajua. Sasa kwa yale mazuri tunaitana tuje tumuombe Mwenyezi Mungu tukio lake liweze kutokea, na kwa yale mabaya tunaitana kumuomba Mwenyezi Mungu yale mabaya yaweze kutuepuka katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah. Naam.
Okay, basi ni kuwe nafasi hii kuzungumza na wewe ambaye umejiunga na sisi kwa wakati huu kupitia 0758678552, 0758678552. Ndio pahala ambapo sisi tunazungumza na wewe, lakini pia kupitia 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 ndio pahala pengine ambapo tunazungumza na wewe pia. Tunazungumza na wewe kupitia ujumbe mfupi wa maneno ambao utatuandikia tu, na mimi nitakuwepo katika ndoto, na mimi nitakuwepo katika nyumba ya tiba na dua siku ya kesho. Na mimi nitakuwepo katika nyumba ya tiba na dua, alafu unatutajia jina lako kisha unatuandikia ndoto yako na sisi tutakuwa tunapita nayo hapa. Na ukitekeleza tu hivyo basi unakuwa ni sehemu ya wale washiriki wetu ambao watakuwepo na SMS yako basi tutapita nayo hapa. Lakini wewe ambao unapiga simu basi ukishapiga simu hapa utakachokifanya manake utatuambia kwamba na wewe pia utakuwepo na sisi kesho, alafu unauliza maswali na sisi Sheikh hapa ndani atapata nafasi ya kujibu maswali ambayo utakuwa ukiyauliza. Na kama unajiunga na sisi basi kipindi hewani ni Nyumba ya Tiba na Dua, tunazungumza kuhusiana na ndoto yangu, maisha yangu. Sasa kidogo tukaguse kuhusiana na ratiba ya kesho. Kesho mambo yanakuaje? Alafu baada hapo sasa nitarejea kwa ajili ya kuja kuchukua simu yako. Leo nataka tuchukue simu mapema sana. Nataka tupige tupate simu nyingi, tuulize maswali mengi kutoka kwako. Sheikh, kesho utaratibu ukoje? Alafu mara baada hapo narudi kwa watu wangu.
Utaratibu wa kesho kwa idhini yake tabaraka wa taala ni kwamba baada ya kuwa mtu amekwisha fika ndani ya nyumba ya tiba na dua, au kabla hata hujafika huko ulipo nyumbani na umekusudia kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua, tunakutaka tu uje na chupa ya nusu lita ile ya maji, nusu lita ya maji, lakini siwe na maji, kwa sababu tunachoenda kukifanya ndani ya nyumba ya tiba na dua, tunakupatia mahawa. Mahawa ambayo inatokana na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaliyoandikwa na kisha kufutwa kwa weledi uliokuwa mzuri, na kisha yale maji utaenda kuyatumia kwa kuwa tayari ndiyo ilifutiwa maneno yake subhanahu subhana.
Naam.
Na hii mahawa maana yake kwako wewe tena kusaidia kwa yale ambayo uliopata kuyaota ambayo yanaashiria mambo mabaya katika maisha yako.
Kwa hivyo kwa dua na mahawa hiyo tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukufanyia mambo mazuri na kukuepusha na lile baya ambalo kwa amelikadiria kwako, na hatimaye yawe ni mazuri.
Naam.
Lakini pia siku ya kesho kinachotakiwa pia utakapofika, utakuja ya maalum kwa ajili ya tunaita bahati yako, kurejesha bahati yako, nyota yako na ile yote ambayo iliyokuwa ni ngumu kwako wewe kupatikana, basi iweze kurejea. Kama jinsi tulivyosema, tunavyosema kila siku kwamba unapoota ndoto nzuri, basi na shetani naye yuko nyuma kuja kuyaharibu hayo mazuri. Sasa moja ya kuweza kuyafikia yale mazuri ni kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kupata na dawa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kwa dawa ya nyota ya jaha, kwa mahawa maalum iliyoandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini pia na dua yetu tunaita dua fauz wal qubul, tunaenda kufanikiwa kwa uwezo wake Subhanahu subhana. Lakini pia hawa watu wenye ndoto zao pia baada ya kuwa tumeshawafasiria kuna ushauri basi, nini sasa nifanye shekhe, nini sasa nifanye kwa ndoto kama hii, ikiwa inaelezea ni mazuri au hata kama ni mabaya, lakini bado lazima kuna conclusion kwamba mwisho, end of the day ni nini sasa tufanye, au sivyo?
Ndio.
Ehe, lazima pia atashauriwa kwa ndoto hii, fanya, fuata utaratibu huu, fuata utaratibu ule, ili uweze kubakia katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo kumbuka, yote haya yatafanyika kwa sadaka ya shilingi 5,000 tu, ambao ni bei chipa zaidi ya chipa eti. Ni bei ambayo kama kupeana tu sadaka tu, lakini hakuna kusema kwamba labda ni malipo. Huwezi kumlipa mtu ambaye anakusomea kisomo kitukufu cha Qur'ani. Sidhani kama unaweza kufikia thamani ya yale maneno yake Mwenyezi Mungu. Kwani kama kupeana tu sadaka basi. Almuhimu ni kwamba sote tubaki katika mila na desturi yake Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iko hivyo Bwana Rajab. Allah, kesho tuonane kwa pamoja. Njoo na chupa yako ya mahawa na sadaka yako ya shilingi 5,000 na hiyo na ndoto zako zile utakuwa tumeshaziandaa na dua yetu utaipata na nyota ya jaha utaenda kuipata kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah, mimi nikuage kwa siku ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.